Statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Piga mimi huyu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Eh bwana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapa.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri hapa, hamna cha kupinzani.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Piga mimi huyu.
Nenda mshamba.
Sawa, ongea biashara.
Fred, ongea kitu bwana.
Wenyewe ndio unayataka hayo.
Fred,
Kiba na ngapi?
Tulia.
ongea kitu.
Ongea biashara.
Ongelea biashara, acha kugombanisha watu.
Lazima niseme wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Tafuta hela.
Brother Freddy, Brother Freddy,
Nenda chizi wewe.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela, una
Una akili.
kwanza
akili.
Hebu tajiri ongea.
wachanishe ugomvi, wachanishe
Ngoja nimalize.
Afikiria swali lako.
ugomvi.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana wazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji kuweka maduka kama haya. Kwa hili nikupongeze. Kunakuwa na maduka mengi lakini bei za nguo zilikuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa hapa. Nguo zimekuwa za shida sana. Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo. Na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifanya, umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro.
Kusoma mchezo.
Sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza. Ombi langu kwako, ombi langu kwako, ombi langu kwako, achana chao huyo.
Hilo ndio loliacha. Unaanza kugombanisha watu, mbea huyo. Mnafiki huyo.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize na cha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya 3.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Acha, unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana. Hebu nenda bwana, nenda.
Mwijaku,
Eh bwana, polisi wako wapi?
Mwijaku msipigane.
Polisi wako wapi?
Kwa hiyo tajiri,
Msipigane.
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo.
tajiri kaka.
Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli. Nenda bwana huko.
Wewe nisikilize.
Nipe tajiri ongee.
Kwa hiyo kikubwa
Tajiri ongea.
Ongelea biashara.
kwa Morogoro nisikilize basi. Kwa Morogoro tunahitaji ufungue duka mengine.
Tunaongea biashara. Asante, hayo ndo tunayataka.
Tumefungua katikati, lakini kuna Kiondo, kuna Kihonda, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Sio katuharibia shughuli bure.
Tunahitaji pia maduka. Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo, unawatesa. Tufungulie branch Mzumbe, tufungulie
Asante sana.
Hayo ndio uloyaacha sasa.
branch Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio uloyaacha tio, sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umechukua wasomi, mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya, ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Mshamba huyu.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake, chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hemu acha basi kumfanya hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, maana yake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndio sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusihi. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kudangadanga.
Unamwona huyu mtu mjinga hapo, nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Umeshapata? Oa uweze kutulia na maisha yako. Umeshapata?
Unamwona? Unamwona?
Ukishaoa utapata mtu wa kusimamiza mali.
Huyu ana akili tajiri, unamuitaga nini huyu?
Wewe na msema jambo la msingi.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe hujui hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hemu jamani, tajiri zungu. Ah, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwezio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe na kelele sana wewe. Nakukataza kila siku. Haya, angalia.
Watu wanakuazika sehemu moja.
Angalia.
Kwa sababu tunataka uoe, tukupe jimbo la Iringa
Angalia. Angalia. Angalia.
Ah, unamtaka nani?
ugombee.
Huyo mnafiki anakugombanisha na watu huyo.
Hilo ndo swali la msingi ulionipa. Mimi nataka uoe. Oa Mluguru
Brother Freddy,
Baadaye tena anakuchafua.
kutoka Morogoro.
Hebu endelea tajiri, watu wanakusikiza wewe bwana.
Brother Freddy, tunaomba uongee chochote.
Wewe ndio ulotuleta hapa.
Achana naye, wewe nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga.
Sogea, unaona? Unaona? Na nilikwambia mimi.
Tajiri huyu nampiga nifanye lolote mji wangu.
Nilikwambia mimi.
Ah, twende
Nilikwambia.
Na nikishindwa na kuroga.
kazi.
Haya.
Tajiri, zungumza kitu chochote.
Zungumza tajiri, watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu.
Nenda mshamba.
Yeye kaja kuwekeza, wewe mji sio wako. Sawa.
Nilikwambia mimi.
Fred, umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Zungumzia uwekezaji wa Morogoro. Watu watajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapa kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro natakiwa kifahamu?
Ah, okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standard square meter kwa ajili ya duka. Yaani kwamba duka tunataka lianzie sehemu fulani liishie sehemu fulani. Kwa ajili sababu maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shati, una t-shirt, una nguo ya kike, una mtoto. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama sidhani linalofuata kwa ukubwa. Kahama ndio duka letu kubwa kuliko maduka yetu yote. Ya, nadhani hili litakuwa la pili. I think.
Si ndio Mwijaku?
Hili la pili kwa kubwa. Kwa sababu tunaangalia square meter.
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Wewe unaelewa maana square meter?
Ndo alitupa frame hapa.
Mimi ndio nilotoa
Nani?
Hii.
frame hapa.
Ndo alitupa.
Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndio nilotoa frame, tuliza.
Ah, simtetei.
Akupa frame wewe manispaa.
Dalali.
Mimi ndio mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Huyu dalali.
Acha sio kuniogopa, mimi ndio nimetoa frame.
Nenda bwana wewe. Sasa unaona leo unaongea, unaongea mbele ya watu
Wewe unajua
Sasa wewe kwenye nikwambia Doto ndo subiri.
wanakusikia. Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Doto ndo alisema wewe tukukubalie uje Morogoro.
lakini mimi ndio nilokupa frame sasa.
Sasa screen huku.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Doto wewe si ndo uliruhusu huyu aje.
Mimi ndo amekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa bwana saizi unanigeuka unatusumbua wote.
Chukua. Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na Abudi. Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na Abudi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Yaani jamani, wakazi wa Morogoro pia bwana,
Wewe ndio maana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa. Kila mtu kapewa na tajiri.
mbunge anakupongeza.
Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Azizi Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Katupa milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote, hizo utatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka ufe.
Asante, nakaa kwetu.
Kwetu kwa wazazi wako.
Ndio, ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na City.
Asojenga azikwi?
Nani anamzika? Wewe.
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani? Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na City.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache, tuendelee.
Tuendelee, endelee.
Tajiri, watu wanakusikiza.
Baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Ya, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi. Lakini naamini ni Mtwara, ni Lindi pamoja na Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo kati ya hao watatu kuna moja utaona tumeshatangaza, tumeshaanza mchakato.
Pengine kuna watu pia wanatamani kuwekeza kama wewe, lakini wakitazama jinsi maduka yanavyozidi kuwa makubwa, alafu kwa wingi yanafunguliwa, lakini pia uzinduzi wa hayo maduka unakuwa wa hali ya juu. Pengine wanaweza wakawa wanaona mbona kama Freddy anataka kutukomoa hivi. Nini ambacho unawaambia wawekezaji?
Hapana, unajua unachokifanya ni kwamba sehemu yoyote huwa kuna mtu ambaye anatengeneza njia. Ndio maana siku zote mimi watu wanaofungua maduka huwa naenda kwenye maduka yao kwa support pia, kwa sababu hii keki tulionayo ni kubwa sana, haiwezi yote ikaliwa na Vunja Bei. Ni kumaanisha kwamba wateja ni wengi, soko bado kubwa sana. Maduka yanatakiwa yaongezeke, yaongezeke na yaongezeke. Yeah.
Brother, tuliona hivi karibuni ulitofautiana na Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, Mwijaku akisema nani tajiri kati yako wewe na Diamond, kitu ambacho wewe hukupendezwa nacho binafsi. Nadhani ulikuwa nje ya nchi, baadaye ukawa
Mimi ndio nilikuwa nje ya nchi, yeye alikuwa Tanzania.
sawa.
Bwana, hivyo unajua kila siku huyu akiongea maneno mabaya ndo anapata riziki.
Mimi nilikuwa Marekani.
Kwa hiyo hapa tuongelee nguo, achana naye.
Mwache mwandishi aongee basi wewe.
Sawa.
Aongee nini, anataka sifa upate contact.
Baadaye Freddy ukaja ukaliweka wazi ukasema hicho kitu mimi sijafurahishwa nacho.
Mshamba huyo. Achana nayo maneno, hapa tuko kwenye nguo.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya wewe umemleta hapa leo?
Kwanza naomba niseme kwamba Mwijaku kuja hapa kama yeye mwenyewe alishasema amekuja mwenyewe na alisema tuweke polisi tuweke nini.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kwa nimefika pale tumemkuta pale saa 1 asubuhi bwana Mwijaku.
Saa 12 sio saa 1, unakosea. Unazidi
Saa
Kaja na gari yake ile
kunikosea.
12 kaja
Alphard kaa
Saa
mwenyewe pale.
delivered ile.
12
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers. Na hata Doto aliniambia bwana wewe tunafanya biashara hapa. Hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yuko hapa na ameshaokota.
kabisa.
Kwa hiyo sio sababu hajaokota.
Kiukweli milioni 4,500,000 kanipa.
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
Kwa tajiri, yeye akatae akubali, yeye ni tajiri.
Jamani, ile alijasoma sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye akubali akatae.
Haya, unaulizwa, omba msamaha.
Siombi msamaha, yeye ni tajiri zaidi.
Omba msamaha. Haya, mshike miguu, mshike miguu kama
Yeye ni tajiri.
Omba msamaha
mshike miguu.
Ngoja nimalize, tulia wewe.
Mwijaku.
Mshike miguu.
Ninaposema tajiri, nyinyi huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee, funga mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu sio tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi kuja kwa beti, toa hela yako benki tuone una shilingi ngapi.
Ili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea hapo linajirudia.
Hela yake ipo nje, kawekeza nje. Ninaposema wewe kubali, kataa. Wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana.
Kidole na macho hicho wewe.
Wewe unatakiwa vijana sisi tukuige, tukuiga kupitia wewe.
Kidole na macho wewe. Unaona unavumilia mengi mkinga naye.
Sasa wewe bouncer huko.
Sogea, sogea. Sogea. Nitakupasua sasa hivi.
Ndugu yangu tajiri, una swali lingine?
Freddy, nina swali nyingine.
Wasikize waandishi wa habari.
Nilikuwa najiuliza investment kwenye duka hili, ukubwa, umekuja na timu kubwa sana. Mwijaku anasema amekota milioni 4 na 500,000.
Na 500,000, acha kupunguza mpumbavu.
Kuna list ya wasanii wengi ambao pia wataperform baadaye. Najiuliza na waandishi pia.
Alikiba milioni 100.
Bana, kumbe
Alikiba milioni 100.
Milioni 100.
mna akili sana waandishi wa habari.
Yes.
Sasa hilo ndo nilikuwa nakuuliza. Sio huyu mbwege anapiga piga kelele.
Najiuliza kwa pesa ambazo umewekeza, alafu bado watu wananunua nguo 10,000. Inakuwaje hii?
Nguo 10,000 na 5,000.
Wakati na 5,000 pia upatie hasara, kwa sababu tegemea wewe na nguo zingekuwa kama maduka mengine huko gharama kubwa sana. Inakuwaje bei ni ndogo alafu umewekeza sana?
Unajua nature
Jamani, tajiri jamani, ukiona paka mtu kashafanya bajeti hiyo ina maana kashajua faida na hasara.
tuna mic wewe.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni dilamani mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kajua mapungufu ya wananchi, nipate wapi faida, nipate wapi wateja. Ndio maana kaamua nguo 5,000 10,000. Kwa hiyo kwa huyu kwake yeye inamletea riski.
Faida na faida na hasara ziko hapo hapo. Huyu ni mfanyabiashara, lazima akubaliane na yote, kwa sababu anazidi kujenga jina lake, anazidi kupanua wigo wa kibiashara. Kwa hiyo hata kesho ukisikia nguo kauza 2000, ina maana tayari kashaona malengo ya baadaye itakuwaje.
Hebu kazie kidogo hapo, tajiri akazie kidogo sio?
Freddy, okay.
Akazie kidogo.
Akazie nini? Hiyo ni kama CSR anafanya.
Okay, sasa iko hivi, unapofanya biashara, biashara yote ni unatengeneza model ya kufanya biashara hiyo. Model ya biashara ya Vunja Bei tunayofanya ni kwamba sisi tunauza sana, tunapata faida ndogo. Yaani tunataka tukiuza, maana yake kama wewe unaweza ukauza item tatu ukapata 10,000 utapata 30,000. Mimi nauza item 1000 napata 500 500. Ndio model ya Vunja Bei ilivyo. Sasa model ya kuuza ukapata faida ndogo ndogo huwa inaleta faida mara nyingi in long run. Unapofanya investment, unafanya investment ya muda mrefu itakurudishia, ama ufanya muda mfupi kurudishia haraka. Sisi tuna invest ili tuweze kupata faida kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho tulichokifanya leo hakitarudi leo. Lakini leo nikuhakikishie kwamba hakuna duka lolote la nguo maarufu Morogoro kama Vunja Bei. Usimamisha maduka yote.
Yaani kiufupi hiyo inaitwa fursa kwa wakazi wa Morogoro.
Na kuna maduka hapa, kuna maduka anaweza kafika labda 500, 600, sijui. Ila hakuna duka lolote anaweza kasimama kwenye umaarufu na Vunja Bei. Lakini sisi ni siku yetu ya kwanza. Tukiita watu 10 hapa tuwaulize unajua Vunja Bei au unajua duka fulani fashion wear huko, utasikia sisi ndio maarufu kuliko Morogoro nzima. Kwa hiyo sasa tulichokifanya kwa wana Morogoro, kwa sababu wametupokea vizuri, tumeamua kuwapa zawadi. Hizi nguo sisi tunazo nyingi, store ziko kibao. Kwa hiyo tumeamua leo wanunue nguo kwa 3,000. Hakuna kitu kinauzwa zaidi ya 10,000 hapo juu. Ni 3,000, 5,000, 10,000, 3,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo
Rudia tena bei tajiri, watu wasikie. 3000,
Acha kumwingilia matajiri
tunapokuuzia,
5000, 10,000.
akiongea, funga mdomo.
Nenda mshamba. Sasa unamwekea hivi ndo nini?
Unaongea maneno ya kunywa kunywa.
Acha mambo ya pididi, usimwekee hivi mkono, watu watakushtukia vibaya.
Kwani wafikiri huyu anaweza kukubali, huyu anaweza kukubali mafuta huyu?
Sasa kwa nini unamfanyia hivi mkono?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Watu wanakuangalia kamera hapa.
Huyu hawezi kuingia kwenye nyumba za
tuendelee basi.
Unamwekea mwanamume mwenzio hivi bega?
watu. Wewe unaweza kukubali mafuta?
Haya.
King Kiba amefika kule, inabidi tusogee.
Kumsikiliza tajiri.
Mfalme kafika.
Kwa hiyo subiri tumalize interview.
Sawa, labda kwa Morogoro ni kubwa.
Toa mkono Mwijaku kwa mwanamume mwenzio.
Kwa mtu mwingine ambaye asipoelewa, Morogoro ni hapa ni sehemu gani?
Ngoja tumalizie kwanza. Ngoja tumalizie. Na
Hapa ni sehemu gani? Location ni sehemu gani hapa?
hapa ni Morogoro mjini, panaitwa Juwata.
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 Kwa Binzo.
House, na kuna stand ya bajaji iko pale.
Kielele huyo.
Kwa kuna stand ya bajaji Juwata,
Au kwa Binzo.
Kielele huyo.
umefika kwa Binzo wanaita.
Kwa Binzo. Yaani mtaa maarufu kwa Binzo. Pale ambapo Binzo ni pale.
Watu hata kujui huko, hawana hata kaika na wewe.
Sio anijui mimi kwangu nitakufunga.
Watu hata shughuliki na wewe.
Ha. Watu jamani, njoni mchukue hela hapa. Waandishi wa habari mmekula.
Subutu.
Freddy,
Tumalize interview Mwijaku, tumalize.
Subutu.
mi na